Ni siku ya matendo makuu ya Mungu wa Abrahamu. Ni siku iliyojaa neema, iliyojaa upendo na nguvu ya Mungu wa Roho Mtakatifu. Hakika tunasema kama ni Mungu aliyeifanya siku ya leo. Tunatangaza fahari na ukuu wa Mungu wa miungu, tukisema yeye ni Mungu wa wafalme. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 6 inasema, usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa maana Mungu wetu anatukumbusha tusihukumu tusije tukahukumiwa, kwa maana ni Mungu Baba yetu anatupa kanuni za mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, ni Mungu anayetenda mambo makuu ya ajabu ya utukufu wake. Maana Mungu anatuambia sisi wanadamu tusihukumu mwanadamu mwenzako, kwa maana sisi wote wanadamu kuna siku tutahukumiwa. Wa kuhukumu ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu awezaye kumhukumu mwanadamu mwenzake, ila ni Mungu tu awezaye kuhukumu. Kwa maana ukuu wa Mungu, yeye ni Mungu amesema tusitende dhambi, tuzishike sheria zake, kanuni zake na matendo yake makuu yatathibitika katika maisha yetu. Kwa maana ni Mungu aliyetupenda tangu asili, tangu zama na zama. Kama ni Mungu baba zetu walitushikisha imani hii ili sisi tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Katika matendo makuu ya Mungu tunamwona Mungu. Kama tukisoma katika vitabu mbalimbali vya baba zetu wa imani, Biblia Takatifu inasema baba zetu wa imani walidumu katika kukaa katika ile kweli ya Mungu, Mungu akajifunua kwao katika matendo makuu ya ajabu. Kama Mungu wetu tunapata kujivunia, Mungu anapata kujivunia kama sisi tunamcha Mungu kwa kweli, kwa roho ya unyenyekevu, kwa utakaso wa Roho Mtakatifu. Kwa maana kwa Mungu tunatakiwa unyenyekevu. Ukitaka kumtafuta Mungu lazima uwe mnyenyekevu, unyenyekevu wa roho. Lazima utembee katika mapenzi ya Mungu, utembee katika kanuni na sheria na mamlaka za Mungu, ndipo Mungu atajifunua kwako. Maana Mungu wetu zile kanuni alizotupa tuziishi, tukae ndani ya ile kweli, tukae katika kanuni za kumcha Mungu. Kwa hiyo Mungu atajifunua katika viwango vya kimataifa na makabila, kwa maana Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Uaminifu wa Mungu tunaupata pale tunapomwabudu katika roho na kweli. Ndio maana Mungu anajifunua kwa mazingira na kanuni na sheria na kanuni na utaratibu wake na mifumo yake. Mungu anaishi katika mifumo ya Mungu. Kama tunamwona Mungu anatembea, anasema katika ile mifumo aliyoiweka. Mungu wetu anapotubariki lazima anatubariki katika ile mifumo ya kanuni zake na sheria zake alizoziweka tangu kuweka misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo ukitaka ubarikiwe na Mungu lazima uwaheshimu watu. Mungu atapitisha baraka zako kupitia watu, wale watu unaishi nao, unaokaa nao, Mungu anajifunua kwao. Kwa sababu baba zetu wakina Isaka, wakina Yakobo walitembea na Mungu kwa sababu wao walimheshimu Mungu, walishika maelekezo ya Mungu, wakatembea katika kanuni za Mungu, kwa maana Mungu aliwabariki katika nyanja mbalimbali kwa utukufu wake. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, ni Mungu aliye mkuu, aliye mwema, aliye wa ajabu, anayetupenda wa agano. Yeye ni Mungu atupendaye kwa neema ya utukufu na mapenzi yake. Yeye ni Mungu anayejifunua kwa ukuu wake. Maana baba zetu wa imani, kwa mfano kama tulisoma Yakobo, Yakobo alitoka katika nchi ya baba zake akaenda kukaa kwa mjomba wake Labani. Lakini unaona Yakobo alibarikiwa kwa sababu Yakobo, siri ya Yakobo alikuwa ni mnyenyekevu tangu utoto wake. Siri yake kubwa ilikuwa ni unyenyekevu. Alikaa kwa mama yake, akawa na kaa kwa mama yake. Lakini ukimsoma Esau alikuwa ni mtu wa kuwinda. Mara nyingi Esau alikuwa ni mtu wa kukaa nyikani anawinda, lakini Yakobo alikaa magotini mwa mama yake. Ndio maana alizipata zile siri za mama yake, akajua kwamba baba yako anataka kumbariki kaka yako Esau. Kwa hiyo naomba uende zizini ukachukue yule wana mbuzi wawili walionona niwaandae ili uweze kubariki. Kwa unaona Yakobo baraka yake kubwa mpaka kubarikiwa kwa sababu yeye alikaa katika mapenzi yale ya Mungu, alikaa katika utaratibu wa neema ya Mungu. Waona maana Yakobo alibarikiwa kwa mapenzi ya Mungu kwa sababu Yakobo alikuwa anamsikiliza wazazi wake, alikuwa anamsikiliza mama yake anasema nini. Maana na baraka za Yakobo kwa sababu ya kubarikiwa kwake alizishika zile kanuni za utauwa wa Mungu, alizishika yale maelekezo aliyepewa na mama yake ayashike, na yeye akayashika, akadumu katika maelekezo. Kwa maana sisi tunapata kulisi zile baraka za baba zetu wakina Yakobo, kwa sababu baba yetu wa imani Yakobo Walikaa katika yale mazingira ya utauwa wa Mungu. Ndio maana sisi hata leo tunajivunia baba zetu, kwa sababu wao walikuwa wacha Mungu kwa njia ya imani. Kwa maana unaona ni matendo makuu ya ajabu tunajivunia kwa baba zetu. Kwa baba zetu hakika tunapata utauwa na ukuu wa Mungu, kwamba na wao walitembea katika njia za Mungu. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu.